Kalete manyasi mengine, yani haya bado rafiki yangu.
Ndugu mtazamaji wa NSHDA TV, kama unavyojionea hapa nipo katika shamba la wawekezaji la FGM, maana yake Feed the Global Market.
Sasa angalia
Kama unavyojionea hapa, ninaona mambo mbalimbali yanaendelea na shughuli kadha wa kadha. Kama unavyozidi kuona, namuona Mr. Organic mwenyewe yupo hapa anafanya masuala mazima ya kuandaa nasari kwa ajili ya organic decomposition. Na pia naona kuna chaga mbalimbali zinaendelea huku, zimewekwa chaga. Sasa sijajua hizi chaga ni za kuanikia nguo au la. Mr. Organic, hebu tusimulie kidogo kuhusiana na vitu vinavyoendelea hapa katika shamba la FGM.
katika shamba hili la FGM hapa tunafanya organic farming, kilimo hai.
Ndio.
Kwa hiyo tuna parachichi, tuna macadamia nuts kama hivi unavyoiona imekaa kiorganic organic.
Ndio. Ndio.
Yes, unaona imependeza.
Ndio.
Wewe unadhani inaweza kuwa na muda gani?
Kwa makadirio yangu naona kama ni miaka 5 hivi, maana mimi sio mzoefu kabisa huku.
Kama miaka 5. Sasa huu mti hata miaka 2 hajafikisha.
Ni ya kustaajabisha kabisa.
Una mwaka mmoja na miezi kama 8 9 hivi. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo tumeutunza organically. Angalia na ule mti mwingine ule pale, unaona?
Ndio.
Umekaa umetulia vizuri.
Ndio.
Umetunzwa organically.
Aise.
Na ndio kama hivi tunavyofanya, unaona tumechimba huku pembeni, tuna decompose matakataka ya shambani yote
Ndio. Ndio.
ili kusudi tunayafukia.
Ndio.
Maana hapa tunaandaa mbolea ya mwakani.
Ndio hivyo.
Mwakani.
Sasa kwa mwakani itafikaje hii mbolea na kuhudumia huu mti vizuri?
Mwakani kwa sababu hapa tukisha kama hivi tunajaza nyasi.
Ndio. Ndio.
Dogo yote nyasi. Tunaona kama hivi hapa.
Ndio.
Maana sasa hizi tunaendelea kuzijaza humu.
Ndio.
Alafu baadaye tutafukia.
Aha.
Na tukijaza humu, kwa hiyo tunataka kuzioza.
Ndio.
Hizi nyasi, ukiona nyasi mpaka imeota hivi manake ilipata virutubisho.
Ndio.
Ilipata virutubisho kustawisha mmea.
Ndio.
Sasa na hizi nyasi tayari kazi yake imeshaisha, lakini vile virutubisho bado vipo kwenye mmea.
Kwenye mmea.
Sasa tunavirudisha ardhini.
Ndio maana mnazifikia chini, si ndio?
Sasa na organic farming manake wewe unalisha udongo.
Ndio.
Ukitumia hizi mbolea za viwandani za kemikali unalisha mche.
Ndio.
Sasa sisi tunalisha udongo. Hapa tunauandaa udongo mwakani mwezi wa 3, mwezi wa 4, kuanzia wa 3 na kuendelea.
Ndio.
Udongo upate virutubisho sahihi.
Ndio.
Alafu sasa haya madudu yakishaoza, mizizi inapua.
Ndio. Ndio.
Yaani sio inapua kama tunavyosema pua binadamu, lakini inapua, yani ina sense kwamba kwa sababu mizizi pale chini inakaa inatafuta chakula popote kinachopatikana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inanusa kwamba huku kuna chakula changu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa chakula ambacho ndio haya tumeya decompose. Sasa wakati huo atakuwa ameshaoza, itakwenda spidi sana, itakuja
Ndio. Kwenye chakula.
kwenye chakula. Sasa mzizi unavyozidi kutambaa kuja kwenye chakula, ndivyo na matawi yanavyozidi kwenda juu.
Sawa. Ndio. Ndio. Kwenda mbele. Safi sana.
Kwa hiyo sasa vinasaidiana, mizizi inatafuta chakula inapeleka kwenye matawi, matawi inatafuta mwanga, na kutafuta mwanga kwenyewe inafuata mwanga ulipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana yake mti unakuwa, inatafuta mwanga ili uingie uje ulishe mizizi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio maana unaona huu mti unakimbia sana. Sasa huu mti utakapokuja mwakani mwezi wa 5 hivi utakuwa mkubwa mpaka huko.
Ndio. Ni kwa sababu ya organic eh?
Kwa sababu ya organic. Hiyo ndio organic.
I see.
Organic unalisha udongo. Udongo unalisha mmea. Mmea unalisha sasa viumbe hai, binadamu na viumbe wengine.
Ndio.
Na hao binadamu na viumbe wengine wanapata afya, wanakuwa na nguvu
Ndio. Aha.
ya kuleta uchumi sasa. Maana hapo sasa wanachakalika kweli kweli, hawachoki.
Ndio.
Wanaleta uchumi. Wakileta uchumi basi ndio maendeleo ya nchi.
Aha, sasa Mr. Frank, Mr. Organic, nataka niulize kitu kimoja hapa. Naona kuna maua mbalimbali yanaendelea kumeremeta hapa.
Kama unavyoyaona maua haya, ni pilipili ndio au sio?
Hizo ni pilipili.
Ndio.
Hapa tumefanya intercropping na pilipili aina mbalimbali.
Ndio.
Ya. Kwa hiyo zile nafasi ambazo zinabaki huko inakuwa kama haina kazi hivi.
Aise. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa tuna intercrop na tunaweka hizo pilipili.
Na ni kwa nini umeweka humu ndani, lakini watu wengi wanasema bwana, ukiweka hizi unaharibu shamba la parachichi au unaharibu shamba la macadamia, lakini wewe umeliweka hili. Hebu tufafanulie vizuri kidogo ili tuondoe mkanganyiko.